Yes, bwana, tunakutana tena ndani ya Serash TV. Langu jina naitwa Man Odo. Mada ya leo inasema hivi: kati ya wanaume na wanawake, unadhani ni akina nani wanaongoza kwa kuchepuka katika mahusiano? Kati ya wanaume na wanawake, ni akina nani wanaongoza kwa kuchepuka katika mahusiano? Maoni yako ni muhimu sana. Hebu tuingie kitaa tuangalie wadau wanasemaje. Uko poa kabisa?
Good, good.
E bwana, leo Serash TV imekutembelea pande zako. Unadhani kwa maoni yako, kati ya wanaume na wanawake ni akina nani wanaongoza kwa kuchepuka kwenye mahusiano?
Wanaume na wanawake. Wanawake.
Wanawake. Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu ya ugumu wa maisha. Wanacheza vikoba sana. Vinini vile?
Michezo, kausha damu.
Michezo. Kausha damu. Ikifika muda wa dai anakuwa haelewi afanye nini.
Kwa hiyo inamlazimu
Yupo lazima kutoa utu wake kwa sababu tu akalipe mchezo wa kausha damu, unalipa kwa siku, nadhani mchezo.
Aha.
Tamaa tamaa hizi ndogo ndogo.
Bro, asante sana kwa maoni yako.
Maoni ndo hayo hayo, waache tamaa.
Ah, okay, asante sana. Dada, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Auntie Suzy, kwa jina lingine Aisha.
Dada Aisha, Serash TV leo imekutembelea pande zako. Unadhani kwa maoni yako wewe, unadhani kati ya wanaume na wanawake ni akina nani wanaoongoza kwa kuchepuka kwenye mahusiano?
Mimi nadhani wanaume.
Wanaume. Kwa nini?
Unajua mwanaume ana njia nyingi za kumdanganya mwanamke. Lakini pia ukiangalia mimi nahisi kama ni wote tu.
Wote.
Kwa sababu nikisema mwanaume alafu nikisema mwanamke nitakuwa naongopa. Ila nahisi wote tu.
Wote wanachepuka. Lakini kuna yule anayezidisha hata kwenye upishi. Yote ni mapishi, lakini kuna yule ambaye anajua sana kupika.
Sema kwa kipindi hiki hata na sisi tumezidi kidogo.
Na nyinyi mmezidi. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wanawake ndio wanaongoza kwa kuchepuka? Bwana dada, asante sana.
Asante, nashukuru.
Bwana bro, mambo vipi?
Poa, mambo vipi kiongozi?
Uko shwari kabisa?
Shwari kama kawa.
Bwana, Serash TV leo imekutembelea pande zako mzee baba.
Yes.
Ya wanaume na wanawake. Ni akina nani wanaoongoza kwa kuchepuka kwenye mahusiano kwa mtazamo wako?
Bwana kiongozi, kwa sasa hivi hali ilivyokuwa ngumu na mambo jinsi yanavyoenda, wanawake ndio wanaongoza kwa kuchepuka kwenye ndoa zao.
Unadhani ni kwa nini?
Ni tamaa tu na kutamani vitu ambavyo mtu hayuko viko navyo, yeye anatamani kuviwe kwake.
Aha.
Yeah.
Lakini unazungumziaje wale wanawake ambao wanapewa kila kitu lakini bado wanachepuka?
Nayo sometime kupata vitu vyote, sometime nayo inakopo longolongo kwenye masuala yetu yale inakopo havipati.
Kwa hiyo vile vitu vyote vinakuwa bado havijatosha yani.
Havitoshi, anaamua kuchepuka.
Bwana,
sasa hivi wanawake wengi wana mapepo.
Pepo la ngono.
Yeah.
Da, I see. Kumbe mapepo nayo hawachezi mbali.
Yeah.
Bwana brother, mimi nakushukuru sana kwa maoni yako.
Hakuna shida kiongozi.
Poa. Dada, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Shwari, uko poa kabisa?
Poa poa.
Unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Nuru Mbaruku.
Dada Nuru. Dada Nuru, leo Serash TV imekutembelea katika pande zako.
Karibu karibu.
Kwa maoni yako, unadhani kati ya wanaume na wanawake ni akina nani wanaoongoza kwa kuchepuka kwenye mahusiano?
Kwa kweli kakaangu, mimi naona wanaongoza wanaume.
Wanaume?
Wanaume wanaongoza sana kwa kuchepuka.
Kwa nini unadhani?
Basi ni huruka yao walioumbiwa.
Ni huruka tu? Kwa hiyo unataka kuniambia huruka ndizo zinazosababisha wanaume wachepuke?
Ni vijitabia tu ambavyo wameumbiwa. Wanaume wenzetu wana tamaa na ndio chanzo cha kuchepuka.
Unadhani tamaa yao inasababishwa na nini?
Tamaa yao basi tu unakuta mwanamume ana mwanamke mzuri ndani, lakini bado atamtamani mwanamke wa nje. Akitoka nje akimwona mwanamke labda aidha ana mke mwembamba, akitoka nje atamwona mwanamke mnene, atamtongoza. Ndani ana mke mnene, akitoka atamtamani mwanamke mwembamba tena. Kwa hiyo ndio hivyo ndio tabia zao zilivyo.
Aha. Dada, wewe una mahusiano?
Mimi na mume wangu nashukuru.
Una mumeo? Vipi, Shemela anachepuka?
Siwezi kumsemea kwa kweli, kwa sababu anaondoka asubuhi kwenda kazini, anarudi jioni. Kwa hiyo mimi anayafanya huko mimi sijui kakaangu.
Dada Nuru, nikushukuru kwa maoni yako.
Asante sana.
Okay. Bwana, inakuwaje bro?
Kama kawa.
Uko poa kabisa?
Kama dawa, kama kawa.
Bwana, Serash TV leo hii ipo pande zako.
Yes.
Unaitwa bro nani?
Naitwa Eddie Breeze.
Eddie Breeze? Bwana bro Eddie.
Yes.
Kwa maoni yako, unadhani kati ya wanaume na wanawake ni akina nani wanaoongoza kwa kuchepuka kwenye mahusiano?
Ndio. Mi nadhani kila jinsia ina nafasi yake.
Ndio.
Lakini tu tuseme ni akili ya mtu mwenyewe. Anaweza akawa mwanaume msaliti, lakini pia mwanamke anaweza akawa msaliti.
Okay.
Kwa kuna mwingine lazima anafanya kwa lazima. Kuna mwingine anafanya kwa madawa, yani kalogwa. Kuna mwingine anafanya kwa sababu ana hela nyingi mpaka ajue afanye nini.
Okay.
Ila kuna mwingine ni tabia yake tu kutamani. Unaweza kukutana na mwanaume ndo anatamani, yani ndio tamaa ndo imekaa kwa akiona kila mwanamke akipita mbele yake anataka aweke. Lakini unakuta kuna mwanamke mwingine na yeye pia asili yake haijatulia kama ana pepo. Umeona? Kwa unakuta kila mwanaume fulani sharobalo sharobalo na nini, au mzee mwenye kitambi mwenye gari anataka kutoka naye.
Ndio.
Kwa ni tabia tu ya mtu, hakuna jinsia ambayo tuseme kwamba inaongoza, japokuwa kuna vitabu vya dini vimeandika kwamba wanaume tunatamani kweli, lakini kwenye masuala ya usaliti kila mtu ana nafasi yake.
Sasa katika hiyo nafasi hiyo, hapo hapo kwenye hiyo nafasi, unadhani kati ya wanaume na wanawake ni nani ambaye anaitumia hiyo nafasi hasa hasa kuliko mwenzie?
Hakuna, yani ndo nasema, yani hakuna mtu ambaye anamzidi mwenzake. Sawa? Unaweza ukaenda mtaa fulani ukakuta wanaume ndio wana tabia nzuri kuliko wanawake.
Ndio.
Unaweza ukaenda kwa mtaa fulani unakuta wanawake wana tabia nzuri kuliko wanawake. Kwa hiyo unakuta hizi ni tabia tu ambazo zipo. Umeona? Zipo, ndio maana unaona ukisema kwamba wanaume sio wanaongoza kusaliti, sio wanawake wanaongoza kusaliti, hakuna. Ni tabia tu ya mtu mwenyewe au mazingira mwenyewe aliyokulia yanaweza akamfanya hivyo au yeye mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia ngoma draw?
Mimi naona ngoma draw ni akili yako tu. Yaani wewe mwenyewe ukiamua kufanya, kwa sababu kama mimi nimeamua kufanya bro, nimeamua kufanya. Hata aniambie mama yangu mzazi, kama nimeamua kufanya nitafanya tu. Huwezi kunikataza. Si nimeamua kufanya na ninafanya kwa kujificha, utajuaje?
Sawa sawa. Bwana brother, mimi nakushukuru sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Unaitwa nani dada?
Mimi naitwa Nice.
Nice. Dada, kwa mtazamo wako wewe unavyoona, kati ya wanaume na wanawake ni akina nani wanaoongoza kwa kuchepuka kwenye mahusiano?
Kiukweli wanaoongoza kwa kuchepuka ni wanaume.
Wanaume ndio wanaoongoza.
Ndio.
Unadhani ni kwa nini?
Ni kwa sababu hawaliziki, wanatamaa.
Hawaliziki, wanatamaa. Kwa hiyo wanaume ndio wanaoongoza kwa kuchepuka kwenye mahusiano kwa sababu hawaliziki na wanatamaa.
Ndio.
Unadhani nini ambacho akiwalizishi?
Yaani wao ndivyo walivyoumbwa. Wameumbiwa tamaa. Kwa kuridhika, sio kwamba wanakuwa wanapenda, hawapendi ila wanatamani.
Wanatamani sana. Okay, dada asante sana kwa maoni yako.